Sababu ni kwamba moto huo uliwaka lakini haukuwa na dalili za moshi. A. Eleza muktadha wa dondoo hili. B. Tambua mbinu katika dondoo hili. Cha, tambua maudhui katika dondoo hili. Alafu fafanua maudhui uliyotambua kwa mujibu wa riwaya nzima. Haya ni maneno ya mwandishi anaposimulia ndoto ya Mangwasha. Kiini ni kuwa Mangwasha alikuwa amejifunika akiwa kitandani mwake alipo baada ya Mzee Sagilu kuja kwake, na hapo akaweza kuingia kitandani na hapo akaanza kupata ile njonzi. Na tunaona inatumika kutuonyesha jazanda ya yaliyotokea. Tambua mbinu katika dondoo hili kweli kinzani. Kuwa moto unawaka bila dalili za moshi. Jambo la tatu, tambua maudhui katika dondoo hili. Huenda ukatumia ya ukatili. Kwa sababu gani? Ule moto ulikuwa ni ukatili aliotumia Sagilu anapomtafuta na kumkimbiza Mangwasha. Pia inaweza kuwa ni kulipiza kisasi kwa sababu Mangwasha alikuwa amekataa usuhuba naye, ikawa basi anataka kulipiza kisasi. Tuanzie maudhui ya ukatili yanavyojitokeza katika riwaya nzima, kisha tutaweza kuangalia maudhui ya kulipiza kisasi. Ukatili hii ni tabia inayodhihirisha ukosefu wa huruma. Ukatili unatokana na moyo mgumu kiasi cha kuweza kutekeleza mauaji au kuleta hasara na mateso kwa wengine. Kwa mfano, maudhui haya yanajionyesha kupitia Sagilu ambaye anaweza kuwaua washindani wake hata katika biashara. Hakutaka mtu ampiku. Kumbuka hata anapoagiza maziwa ya watoto yenye sumu bila kujali maisha yao. Pia Sagilu anapovunja ndoa za wengine anaendeleza ukatili. Anamtesa Mangwasha kwa mfano kimawazo huku akihatarisha ndoa yake kwa kutumia pesa kumlewesha Mrima hadi akawa mlevi na mwishowe kuachishwa kazi. Pia Sagilu anaendeleza maudhui ya ukatili anapompokonya mwanawe ambaye ni Mashauri yule mpenzi wake Cheiya na hivyo kuvunja uchumba wao. Pia anaposhiriki katika njama ya kuwachomea Waketwa ili yeye na jamaa ya Mtemi wa faidi ambao walikuwa ni Nanzia na Mbwashu. Ni mwendelezo wa maudhui ya ukatili. Pia Mtemi Lesulia anaendeleza maudhui haya anapowadhulumu raia wake kupitia kwa vitendo vya kikatili ili kujinufaisha. Kwa mfano, anampangia Lonare mauti kwa sababu ya kisiasa. Anamtumia hata Cheiya aweze kutia sumu kwenye kinywaji chake Lonare ili azidi kuwa uongozini. Pia kutokana na kauli yake, wale panya wamesharudi katika makao yao, unaonyesha ukatili wake kwa wenyeji wa Matango. Pia mwanasheria Mafamba anatumiwa kuendeleza ukatili wa Mtemi Lesulia anapotimuliwa kutoka afisi za serikali bila kujali kazi aliyoifanyia serikali hiyo ambayo ilikuwa dhalimu. Pia maudhui ya ukatili yanaonekana wakati wa uchaguzi wa mchujo ambapo tunaona Mtemi akiwapa vijana pesa na kuamuru waharibu zoezi hilo ili mwishowe yeye na Sagilu wapate kushinda kura. Na hakujali ikiwa vijana hao wangeuliwa au kutiwa hata jela. Alafu pia Mtemi Lesulia anaendeleza maudhui ya ukatili pale anapohusika katika kutoweka kwa Lonare siku chache kabla ya uchaguzi mkuu. Anafanya hivyo ili yeye abahatike kushinda kiti Matuo. Pia tunaona maudhui ya ukatili yanaonekana kupitia kwa Sihaba pale anaposhirikiana na Sagilu kuwachomea Waketwa nyumba zao.
Pia anakubali kusimamia ujenzi wa ua ambalo alikuwa ameambiwa na Mtemi liweze kulindwa masaa 24. Pia kuna maudhui ya ukatili yanaendelezwa na Sihaba pale anapowapelekea Mrima na Mangwasha zawadi. Kumbe ilikuwa ni kifurushi ambacho kingewaangamiza. Pia anapoanzisha makao ya Red Beads Lodging ambayo yaliweza kupelekea watoto wadogo hata mabinti kuwa makahaba. Hivi kwamba anataka hata kuwachuuza vigoli kwa wanaume, na hili linatumika kuendeleza ukatili, ila hali yeye tu ndio angejinufaisha kutokana na biashara hiyo. Kisasi ni tendo la kulipiza ubaya aliyofanyiwa mtu. Kulipa kisasi ni kulipiza maovu aliyotendewa mtu, na maudhui haya kwa wingi yameweza kuendelezwa na Sagilu ambaye analipiza kisasi tangu penzi lake lilipokataliwa na Mangwasha. Mfano anapotumia Mrima kulipiza kisasi pale anapofaulu kumteka akili kwa kumpumbaza kwa kutumia hela. Pia kuna Sagilu anaihari hata kujaribu kutoa uhai wa Mangwasha na mmewe siku ya harusi yao kwa kumtumia Sihaba ili awaangamize kwa kilipuzi. Watu wengine ambao wanalipiza kisasi, Sagilu kukataliwa na Mangwasha, wanatumia Sihaba kuharibu harusi yao, kumshawishi Mrima kwa vihela ili kumtelekeza Mangwasha, kumkabili nyumbani kwa Bezo, ulichagua kijana ambaye ni mlevi, unajua mmeo aliko, kumtumia Mrima barua yenye kashfa, matusi na vitisho. Kisasi kingine ni pale Sagilu kutendea watu maovu kwa kuwapoka mali au wake wao. Hivyo aliweza kupoteza umaarufu wake na mwishowe akawa ni maliki tu wa pesa kwa watu ambao walikuwa na uhitaji, akawa benki. Pia mkewe anamtoroka. Sasa alikuwa ameshinda amemwonya. Alafu Mangwasha kumkasirisha Chifu Mshabaha kwa kukataa suhuba kwa rafiki ambaye aliitwa Sagilu. Na hii inapelekea kuwa na mlahaka usio mwema baina yao, na mdharau, anamtesa, anampa kazi nyingi hata za topasi, ilhali Mangwasha alikuwa ni mhazili. Pia anapotangamana na Lonare hafurahishwi, na hii inapelekea kumpigia debe na Mangwasha anapozidi kwamba hata anampigia Lonare debe, inapelekea chuki na pia kufutwa kazi na Chifu Mshabaha. Licha ya kumfuta kazi, naona kwamba Mangwasha alidhulumiwa kazini hadi kufutwa na Chifu Mshabaha. Kumbuka anakuja nyumbani anapata kwamba kuna msichana tofauti ambaye amechukua kiti chake. Na Mangwasha alilipiza kisasi kwa kumfukuza ofisini alipokuja kuomba msamaha na msaada. Mwambia toka hapa, huna aibu. Pia Mashauri anapomfumania Cheiya na Sagilu, namuona akifanya kisasi kwa Sagilu, anamkana Sagilu akimwambia mimi si mwanao. Pia anatishia kuandika habari zote chafu za Sagilu kwenye gazeti. Pia anatishia kumkamata Sihaba na kuhakikisha wamemshughulikia wenyewe. Sasa walielewa akimchukua kwenye kituo cha polisi hakuna kitu angefanyiwa. Na alifanya kisasi kwa Cheiya anapodiriki kumkamata na kumbwaga chini hadi akasalia kuhema huku kifua kinavuma kama upepo wa kaskazi. Cheiya kutaka kumwangamiza Lonare. Tunaona hayo ni maovu. Alikuwa ametumwa na Lesulia kumtilia Lonare sumu kwenye kinywaji chake. Lonare anafanya kisasi vipi? Anahakikisha, anasema kwamba gari lilisimamishwa ili aweze kukamata Yule aliyetaka kumangamiza. Na baada ya kukamatwa kwa Cheiya, anafungiwa kwenye kituo cha polisi. Aidha, Nanzia alikosea serikali kwa kuhodhi mali, kwa mfano kuchukua lile chumba la Skyline Mall ambalo lilikuwa linamiliki ofisi nyingi za serikali. Na pale tunaona mali inarudishiwa serikali, hata mumewe anaacha mkono wa sheria umkate umtakaye, hata ikiwa ni jamaa yake. Hii ilikuwa ni kisasi ambacho serikali ilikuwa inachukulia watu. Pia Mtemi Lesulia anapowazunguka wananchi wake, kwa mfano wale wana matango kuchomewa makazi, wanaamua kupigia kura mpinzani wake ambaye ni Lonare na ili kumtoa uongozini, na hivyo Lonare anamalizia kushinda uongozi wa utemi katika eneo hilo. Pia hakimu anapoamua kesi dhidi ya serikali ananyang'anywa leseni na kuzushwa madaraka. Pia Mafamba anaposhindwa kesi ile ya ardhi hivi kwamba inaamuliwa serikali iweze kujenga upya makazi ya walioathiriwa, anamalizia kunyang'anywa leseni na hivyo haonekani tena. Sagilu anapowapoka wengi, tunaona anafutwa kazi kutokana na uchache wa wabunge. Tunaona serikali inamchukulia kisasi. Pia Lesulia kumtaliki Nanzia inapelekea kisasi ambapo Nanzia anafanya usuhuba na mwanabiashara mwenzake Sagilu, samahani, Lesulia ambaye alikuwa ni Muhindi, na pale anajifungua mtoto ambaye anaitwa Mdando. Pia anajifungua mtoto anaitwa Ngoswe ambaye alikuwa ni kutokana na usuhuba wa Nanzia akiwa na Sagilu. Kisha Mfalme Louis wa 16 kule Ufaransa anapowafukarisha watu kwa ufasiki wake, naona wananchi wakiamua kufanya kisasi kwa kuchukua mabango ya kukashifu mfumo wa utawala huo. Wanachoshwa na ule ufasiki na kumkamata mfalme na mkewe. Na la tatu, kuangamiza mafasiki wengine wa utawala wa mfalme huyo Louis wa 16. Unaona Sihaba anapowachomea makazi wana matango na pia kusambaza vile vijikaratasi ambavyo vilikuwa na washauri wenyeji waweze kutoka pale kwenye shamba lao, ardhi yao. Anachomewa gari lake, anakokotwa polisini, na umati umepandwa na mori na unaomba aweze kuachiliwa ili wamshughulikie Sihaba wao wenyewe. Pia Sihaba kufungua ya Redbird Lodgings ambapo alikuwa akichuuza vigoli. Kisasi kinachofanywa ni kupitia watetezi wa haki kama Mangwasha, Mbungulu, Mashauri naye Lonare kwa kufanya yafuatayo: anamkamata, anafungwa pingu na kutiwa mbaroni. Pia vigoli wake wanafurushwa kwa fujo na majumba yanatiwa kufuli na mabawabu kutimuliwa pale. Hivyo biashara inaacha kufanyika tena. Pia Adamu kumshurutisha Lilith kufuata maagizo ninapelekea Lilith kuruka toka angani na kumwacha Adamu kule. Pia vyombo vya dola kwa Waketwa hawakuweza kuwapa usalama Na hivyo mkuu wa polisi anapokuja usiku ule, eti wanataka kuwalinda, wanakataa kwa sababu wamekosa imani na viongozi hao. Pia wanazua vurugu kwa kutaka kujua ukweli ulioletwa. Hata wanapoona Lonare na askari wanazua vurugu kidogo hadi pale Lonare anawaambia walikuwa wamekuja kwa ajili ya kuwalinda. Walikuwa wamepoteza imani kabisa na wao. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na udha wako Bi Kerubo, zidi kusoma nasi.